Ameweka kwenye nyavu mpira ule. Apiga shuti lenye mwendo mkali. Eric Jora akachelewa. Samson Madeleke beki wa kati upande wa Mashujaa ndo anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Mashujaa. Samson Madeleke anaweka sawa sawa penalti ya pili kwa Mashujaa, ya kwanza ilipotea. Madeleke, penalti maridadi kabisa ile, kaipiga kiufundi sana ile. Samson Madeleke kwa kimo chake wengi walitarajia ipae, lakini akaonesha ufundi wake kwamba penalti inapigwa hivi. Penalti mbili mbili zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata moja. Penalti ya tatu anakwenda kuipiga Fred Michael Kubla, mfungaji aliyefunga goli la kusawazisha upande wa Simba. Fred Michael Kubla aliwarudisha Simba mchezoni, ataendelea kuwaweka mchezoni. Kubla anakwenda kwenye nyavu. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Penalti nzuri zaidi mpaka sasa ni hii. Taratibu, Jora alishapotea ile na huwezi kurudi, ndio shida ya penalti. Ukitaka kurudi tu mawili, nyonga enka. Michael Masinda anakwenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Mashujaa. Michael Masinda naye pia ni beki wa kati, sharuhusiwa kupiga. Michael Kubla nikapata. Michael Masinda je? Pata. Masinda anapata na yeye, kaipiga kule kule alipopiga Kubla. Penalti tatu tatu zimeshapigwa, Simba wamepata zote, Mashujaa wamepata mbili. Unakwenda penalti zile za nne nne sasa. Weka kwenye nyavu na akasindikizia na busu. Willy Essomba Onana ni mali. Tutakiwa kujua tu kwamba Willy Essomba Onana ni mali, alisema Eto'o. Zamu yake kupiga. Onana anacheza golikipa. Willy Essomba Onana, penalti yake inaishia kwa golikipa Eric Jora. Alipiga pale pale alipo golikipa, akaucheza kwa miguu. Penalti nne wamepiga Simba, wamekosa moja. Ya nne kwa upande mwingine anakwenda kuipiga Stambuli, bila shaka ule Idrisa. Yes, Idrisa Mohamed Stambuli, kiungo wa mpira, kati ya viungo maridadi kuwatazama wakicheza. Kwenye penalti sijawahi kumshuhudia, nisiwe mwongo, ngoja nione leo. Idrisa Stambuli anauweka kwenye nyavu, akipiga kama mchezaji wa Man U ile, unaruka kidogo alafu ndo unaigonga na kwenda kwenye nyavu. Idrisa Mohamed Stambuli. Kila timu sasa imepiga penalti nne na zote mbili zimepata penalti tatu tatu. Penalti za mwisho mwisho katika awamu ya kwanza. Ali Salim mpaka sasa bado mambo yake ya Tanga hajatuonyesha hapa. Ile bahati ya Mkwakwani bado, lakini ana penalti moja ya kujiuliza. Mwenye mji wake Mzamiru Yasin Said Selemba, hapa ni kwao Kigoma. Huu ni uwanja Ndugu zake wapo uwanjani hapa. Amepewa penalti ya mwisho ya tano katika ile awamu ya kwanza, amekabidhiwa yeye. Mzamiru anaweka kwenye nyavu. Mzamiru Yassin anaweka mpira ule ndani ya nyavu, anampa pole Eric Jora, anamwambia usingeenda huko ndugu yangu, na familia wewe. Hatimaye ni ile nafasi sasa ya Ali Salim kuonesha jambo. Mara nyingi kwenye penalti 5-5 Simba huwa wana bahati hiyo. Mechi tatu dhidi ya watani wao nazikumbuka kwa haraka haraka kama tatu ama nne wameshashinda Simba kwa penalti. Zamalek wanawajua kwenye penalti 5-5, wanakuwa ni wazuri sana Simba. Penalti ya tano kwa Mashujaa, Adamu Adamu amekabidhiwa yeye. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile. Adamu Adamu naye anapata penalti 5-5 sasa zimemalizika na kila timu imepata penalti 4. Sasa ni ile 1-1. Na kwenye 1-1 Simba wanaanza na Ladack Chasambi. Penalti leo zinawapoteza watu kweli kweli. Sasa ni 1-1. Kwenye 1-1 Simba wameanza na Ladack Chasambi, sajili mpya kutoka Mtibwa. Ladack Chasambi na kwa tabia wachezaji wengi, filimbi kishapigwa ndo anarudi nyuma, inasaidia kupunguza pressure. Ladack Juma Chasambi anaweka kwenye nyavu na anaonyesha ishara ya upendo kwa mashabiki kwamba mie wala sina tabu kwenye hizi penati. Nafasi nyingine tena kwa Ali Salim kujiuliza. Alipotea kabisa Eric Jora, kaenda kushoto, mpira umeenda kulia. Wakati huu anakwenda left footer Mpoki Mwakinyuke. Ni wapigaji wazuri sana miguu ya kushoto, lakini ndio wapigaji ambao ukiwalia timing vizuri penalti zao na udaka utamu sana. Wote wanapiga upande mmoja, si usemi. Mpoki Mwakinyuke ule ule huwa akitumia kushoto anapiga kulia. Wengi. Bado tunaendelea na 1-1. Zinakwenda kupiga penalti sasa za 7-7. Kwenye 6-6 mpaka sasa wote wamepata penalti 5-5. Wakikosa 1-1. Wanakwenda kupiga penalti za 7. Sadio Kanouté kwenda kupiga sasa penalti ya 7 kwa upande wa Simba ni Sadio Kanouté. Kanouté ameruhusiwa kupiga. Kanouté acheza, golikipa anapangua. Anaucheza Eric Jora. Wakati huu amegoma kuuzwa. Amegoma katu katu, haiwezekani. Anapangua. Penalti ya pili anaicheza goalkeeper Eric Jora. Sasa hapa ni ile penalti ya kuwa shujaa ama gunia la misumari uangushiwe wewe. Hilo rungu anapewa nani? Anapewa Baraka Mtui. Ageuke shujaa ama gunia la misumari likae kichwani kwake. Baraka Mtui captain. Kwenye kombe hili inaonekana Mashujaa na Simba mechi yao si ndogo, na wakiendelea hivi itakuwa dabi sasa ya kombe la shirikisho. Baraka Mtui anasubiriwa yeye.
Ali Salim atakuwa shujaa au Baraka Mtui? Mmoja lazima aibuke shujaa hapa kwenye penalti. Mtui! Yale yale wanasema tembo huwa sahau njia yake hata ikipita miaka 10. Maji hayaachi kupita kwenye mkondo wake hata kama mvua isiponyesha miaka 20. Ni dhahiri Simba kwa Mashujaa kwenye kombe hili bado hawajapata dawa.